Ujiepushe na uovu.
Amen. Si Mungu abariki hili andiko. Lakini jambo la pili katika mambo ya kuzingatia, hauna hekima ya kutosha kuyaendesha maisha yako mwenyewe. Hauna hekima ya kutosha kuyaendesha maisha yako mwenyewe. Unahitaji kumwaminia Mungu akusaidie. Narudia, hauna hekima ya kutosha kuyaendesha maisha yako mwenyewe. Unahitaji kumwaminia Mungu akusaidie. So tunaposema hatua ya imani ni kwa sababu hauna hekima ya kutosha. Mama Usi, hauna hekima ya kutosha ya kuitunza ndoa yako. Hauna hekima ya kutosha ya kufanikisha biashara yako. Hauna hekima ya kutosha ya kuongoza maisha yako. Hauna hekima ya kutosha. Mimi mwenyewe sina hekima ya kutosha ya kukalisha watu wote kama hawa kwa miaka 5 mkikaa chini yangu. That is why nahitaji kumwaminia Bwana anisaidie kunipa hekima ya kuyaongoza maisha yangu katika jina la Yesu. Na katika mwaka huu utakapomwaminia Bwana atakupea hekima ya kukusaidia kushinda kilichoshinda waliokutangulia katika jina la Yesu. Atakupa hekima ya kufanya vizuri zaidi kuliko wale waliokutangulia katika jina la Yesu. Aminia Bwana ili Bwana aweze kukusaidia. Wengi mnaamini hekima zenu. Acha niwaambie, hekima yako ni ndogo sana. Hekima yako, acha nikupe mfano ya Mfalme Daudi. Sema Mfalme Daudi. Alipomaliza kulala na huyu mke wa Uria anaitwa nani? Bathsheba. Alipomaliza kulala na Bathsheba, akajua ya kwamba Bathsheba ni mjamzito. Angalia hekima ya mfalme ilimwambia ya kwamba piga simu uko vitani, wakutumie huyu askari ambaye ni Uria. Wakishamleta mshawishi aende kulala na mke wake, ili kesho akionekana kwa watu akiwa mjamzito atajulikana ya kwamba ujauzito ni ya Uria, si ya mfalme. Lakini ona kitu kilitendeka. Hekima yake haikumwambia, na Uria akikataa kulala na mke wake itakuwaje? Ona sasa, wakati anamleta Uria, Uria anamwambia hapana, mimi siwezi lala kwa nyumba na wakati wenzangu wako vitani, haiwezekani. Akagoma, hata kama alinywesha kileo, hakulewa, alikataa ya kwamba mimi siwezi kulala kwa nyumba yangu. Wakati mfalme ameona hekima yake imeenda misi, hekima nyingine ikakuja ya kutunga mauti. Akaandika barua ya kwamba Uria akija muweke mbele auawe, akishauawa takuwa nimefaulu. Lakini angalia, baada ya Uria kukufa, bado Mungu naye anatuma nabii, anamwambia hebu mwambie Daudi, hiki kitu ulichofanya, ufalme wako itaangamia, ufalme wako itakatika. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo hekima ya mwanadamu. Amini Mungu akupe hekima. Kwa kitu kingine unapanga, unaweza ona umefanikiwa, but kama unapanga kwa hekima yako mwenyewe, sikudanganya, kuna uwezekano haitakufikisha mbali. Amini Bwana, licha na kuwa na hekima, weka hicho kitu mbele za Bwana, kiombee, kifungie, kitolee sadaka, umwambie Mungu, hata kama nimepanga hivi, ninakuhusisha wewe. Ukitaka kubadilisha, niko tayari kubadilika. Ukitaka kiende hivi, bado niko tayari, lakini chenye najua nataka kutoka kwako katika jina la Yesu, na itatendeka katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa ukitaka kujua Francis hauna hekima ya kutosha, angalia mambo uliyoyafanya kwa miaka 2-3 ya nyuma, ndio utajua ya kwamba kumbe hekima yako haitoshi. Narudia, yatazame mambo uliyoyafanya kwa miaka 2-3 ya nyuma, utajua ya kwamba kumbe hekima yako haitoshi. Mimi mwenyewe mhubiri, kuna mahubiri niliyoyahubiri tangu niingie katika kanisa hili, ambayo nikiangalia saa hii ninajicheka, ninajiuliza, yani nilisomanga Biblia kwa njia gani? Yani nilimsikia Mungu kwa njia gani? Sababu ninajicheka, najipata kumbe sikufanya chochote. Hiyo ni hekima ya kibinadamu, but hekima ya Mungu always imesimama, imesimama kila wakati.
Angalia hekima ya Mungu ilipomshukia huyu mtumishi wa Mungu Yusufu, ilimpea kutafsiri ndoto ya mfalme na baadaye ikaleta suluhu katika nchi nzima. Akamwambia hizi ng'ombe saba konde ni miaka 7 ya njaa na hizi ng'ombe saba nono ni miaka 7 ya utele. Sasa akamwambia unahitaji kukusanya chakula kwa hii miaka 7 ya utele, ili miaka 7 ya njaa watu wasikufe na njaa, bali wapate chakula. Na mfalme akasema, tutapata wapi mtu kama huyu aliye na roho wa Mungu ndani yake? Tutampata wapi? Alijua ya kwamba hekima hii si ya shule, alijua ya kwamba hekima hii si experience, bali ni hekima kutoka kwa Bwana, ni hekima kutoka juu mbinguni. Iliposhukia maisha yake, iliokoa nchi nzima hadi nchi yao ya Israeli, wakasaidika katika jina la Yesu. Ninakuombea leo, Bwana akupe hekima yake ya kutatua matatizo yako, akupe hekima yake ya kuleta suluhu mahali watu wamekwama katika jina la Yesu. Hekima ya kimbingu ikushukie katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Sikia niwaambie, hii ni zaidi ya kupokea gari. Hekima ya Mungu ni zaidi. Lakini jambo la tatu katika mambo ya kuzingatia, sema haleluya. Jambo la tatu katika mambo ya kuzingatia, why tunastahili kumwamini Bwana? Why tunastahili kumwamini Mungu? Number one ni kwa sababu Mungu ana mpango wake tofauti na mpango wako. Why tunastahili kumwamini Mungu? Ni kwa sababu Mungu ana mpango wake tofauti na mpango wako. That is why tunastahili kumwamini ili atuconnect, atuunganishe na mpango wake. Sasa mpango wa Mungu ukitimizwa katika maisha yako ndio unaleta utofauti katika maisha yako. Narudia, chochote ambacho utapanga kwa akili zako mamana, anyone anaweza kukikopi. Narudia, chochote utafanya kwa nguvu yako, kwa akili yako na kwa uwezo wako, mtu yeyote anaweza kukikopi. But chochote kitafanyika kwa mkono wa Mungu, hakuna anyone anaweza kukopi. Ndio maana Musa anaweka fimbo chini, inabadilika kuwa nyoka. Wale waganga wa Misri wanasema, ah, hii ni kitu ndogo bwana, hii hata sisi tunafanya. Wakakuja wakaweka fimbo chini, nazo zikawa nyoka. Lakini ile nyoka kitu ilifanya na zile nyoka za Misri, nyoka za Misri hazikuwa na uwezo wa kufanya hicho kitu kwa nyoka ya Musa. Kwa sababu gani? Ni ya kiungu, si ya nguvu ya binadamu. Ni ya kiungu, si ya nguvu ya binadamu. Lakini zingatia hii, chochote kimezaliwa kwa nguvu ya Mungu hakipingiki. Narudia, chochote kimezaliwa kwa nguvu ya Mungu hakipingiki. Lakini chochote kimezaliwa na nguvu ya mwanadamu kinaweza pingwa na nguvu ya binadamu. Kinaweza pingwa na nguvu ya binadamu. But chochote kimezaliwa na nguvu ya Mungu hakipingiki. Ndiyo maana Musa alipozaliwa kwa tamko ya mfalme ya kwamba vijana wasizaliwe, yule yule aliyepinga vijana wasizaliwe, yeye ndiye alilea kijana aliyezaliwa na Waisraeli. Sio kwamba hawakujua ya kwamba huyu ni Mwisraeli, walijua vizuri, hadi wakatumana mama Mwisraeli akuje kulea Musa. Hawakuleta mama wa Kimisri, walileta mama Mwisraeli, sababu huyu mtoto ni Mwisraeli. Lakini yule aliyepinga vijana wa Israeli wasizaliwe, yeye ndiye alirudi akalea Mwisraeli. Kwa sababu gani? Musa hakuzaliwa kwa nguvu ya baba na mama yake, alizaliwa kwa nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Ninakuombea mwaka huu wa 2026, chochote Mungu atafanya kwako hakitakuwa na uwezo wa kuzuiliwa. Waganga hawatakizuia, wachawi hawatakizuia, watu wabaya hawatakizuia katika jina la Yesu. Lazima kitatimiza kila mpango na makusudi ambayo Mungu aliyo nao katika maisha yako katika jina la Yesu. Nani aseme amen? So hakikuwa na uwezo wa kuzuiliwa. Lakini why tunahitaji kuweka imani yetu ndani ya Kristo? Namba 2 ni kwa sababu Mungu ana Wakati wake ambaye ni tofauti na wakati wetu. Mungu ana wakati wake ambayo ni tofauti na wakati wetu. That is why tunahitaji kumwamini. Sababu anasema kwa wakati sahihi anafanya kila kitu kuwa sawa, anafanya kila kitu kuwa chema. Wewe unaweza tarajia ya kwamba atakubariki mwezi wa sita, kumbe leo leo ukitoka ibada hii kuna jambo anafanya. That is why unahitaji kumwamini. Wewe unaweza ona kana kwamba utaandikwa kazi baada ya mjomba wako kukupigia simu, kumbe Mungu naye amepanga kupitia kwa yule rafiki ambao ulisoma na yeye. That is why unahitaji kumwamini. Usiamini mjomba sana kuliko Mungu. Amini Mungu aliye na uwezo ya kuwatumia watu. Nani aseme amen? Juzi nimekuwa kazi, sema haleluya. Nimekuwa kazi na nilitoka hapa kwanza ilikuwa jana. Nilitoka hapa around kitu saa 12:30. Yaani silitoka hapa kitu around saa 12:30. Ona kitu ilifanyika. Sikubeba mtu hata mmoja. Unanisikia? Sikupata customer hata mmoja. Nilijibeba tu mimi mwenyewe na hiyo gari yangu. Mahali nilifika kusalimiana na huyo mtu, shopping nilikuja nayo ni ya zaidi ya 2,000. Narudia, shopping nilikuja nayo ni ya zaidi ya 2,000. Mimi nilikuwa natarajia nipate makastoma ndiyo nifanye kile ambacho nilitakikana kufanya. Kumbe Mungu naye ameandaa kunibariki bila customer. Bwana Yesu asifiwe. That is why nakwambia amini Bwana, acha kuamini nguvu yako, acha kuamini kile unachojua, muamini yeye, sababu muda wake ni tofauti na muda wako, mipango yake ni tofauti na mipango yako. Uamini. Lakini jambo la tatu, kwa nini tunastahili kumwamini Mungu? Mungu ana njia zake tofauti na njia zako. Ana njia zake tofauti na njia zako. That is why tunastahili kumwamini Mungu kuliko kujiamini sisi. Salimia jirani yako, mwambie umewahi jua Mungu ana njia zake? Mungu ana njia zake. Sikia niwaambie, huyu anaweza jenga nyumba kwa loan. Unanisikia? But mimi nikaijenga bila loan. Sababu Mungu ana njia zake kubariki na kufanikisha maisha ya kila mmoja wetu. Ana njia zake. That is why kanisa lingine wanaweza jengewa na mzungu, na sisi tunajijengea sisi wenyewe, kwa sababu Mungu ana njia zake. So tukijenga sisi wenyewe hatujafeli. Wale ambao wamejengewa na wazungu hawajafeli. Ndiyo njia Mungu aliandaa kujenga kanisa hilo, na ndiyo njia Mungu aliandaa kutujenga sisi. Mungu ana njia zake. Jina la Bwana libarikiwe. That is why tunahitaji kumuamini. Nani aseme amen? So unanielewa katika hili? So kwa leo nataka tuishie because of time, lakini nataka nikuachie tusome hili andiko hapa katika First Samuel 17:25 to 28. First Samuel 17:25 to 28. First Samuel 17:25 to 28. Hii ndio scripture ambayo nilihitaji kukupea last Sunday, wakati nakwambia yule ambaye ameimarishwa imani yake na Mungu na ikaimarika, haoni changamoto au majaribu kama mateso. Unanisikia? Haoni changamoto au jaribu kama mateso, but anaiona kama chanya ya kuleta faida na udhihirisho wa nguvu za Mungu wake. Sasa angalia andiko hili, First Samuel 17:25 to 28. Nani amefika hapo? Caroline.
Inasema, watu wa Israeli wakasema,
Yes. Watu wa Israeli wakasema.
Je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko?
Ehe.
Hakika ametokea ili awatukane Israeli.
Yes.
Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme Naye atamuosa pindi yake na kuifanya fahari ya baba yake kuwa huru katika Israeli.
Yes.
26. Daudi akaongea na watu walio simama karibu akisema, "Je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kumwondolea Israeli aibu?
Oh yes.
Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani atawatukana majeshi wa Mungu aliye hai?" 27.
Yes.
Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, "Ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua."
28.
28. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu akawaka juu ya Daudi.
Yes.
Akasema, "Mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita." Naye Daudi akamjibu, "Je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo?" Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine.
Mungu akubariki sana. Kitakuachia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia habari hii ni habari ya Daudi na Goliath. Nyote mnaielewa. Lakini kuna kitu nataka upate ndani ya hadithi hii. Neno la Mungu linasema Goliath alikuwa ametisha Waisraeli kwa muda mrefu. Amewatisha siku 40, asubuhi na jioni. Anawatusi, anawatukana. Hadi watu wamejificha mapangoni na wenye silaha plus mfalme wamejificha mapangoni. David anakuja katika matatizo kama haya, anakuja